Basi karibu tena sana na sana na tena katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu. Kumbuka sehemu hii ya 15 itakuwa ni ya mwisho ya msimu wa kwanza wa simulizi nzuri iitwayo Hatima Yangu. Lakini kumbuka kwamba katika sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo James alikuwa anaendelea kufanya upelelezi kwa yule dereva taxi juu ya yule mtu ambaye aliweza kuingia katika ile nyumba ya Mr. Grayson na kuweza kumwokoa Maira kutoka katika mikono yao, ambao wao walijua kwamba aliyeingia ndo alikuwa Sam, lakini walishangaa baada ya kugundua kwamba kuna mtu mwingine aliingia na kwenda kumwokoa. Je, mtu huyo ni nani? Na je, ndo huyo anayejiita Sam? Basi majibu utayapata hapa mara baada ya dereva taxi kusema kwamba kuna kitu alikiona katika mkono wake. Kilikuwa ni kitu gani? Basi atatujulisha katika sehemu ya 15, sehemu ya mwisho ya msimu wa kwanza. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Salma Ramadhani, ambaye unaweza kumpata kupitia Facebook page yake iitwayo Love Kiss Series. Lakini pia unaweza kumpata WhatsApp kwa nambari 0676 168 548. Mimi Director ON. Simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu 0677 062 012. Lakini simulizi hii na nyingine zote nzuri na bomba kwelikweli zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu sana, tuendelee na sehemu ya 15 ya Hatima Yangu. Umekumbuka nini? Aliuliza James. Kwenye mkono wake kama aliona damdamu fulani hivi. James alimtizama na aliona hana chochote cha maana ambacho angeweza kukipata kwa dereva huyo. Upande wa Maila alichukua simu yake na kuipiga. Halo mama. Halo, vipi, uko salama? Ndio mama. Vipi kuhusu wewe? Mimi niko salama pia. Hofu yangu ipo kwako tu. Na kwa Sani, vipi Sani na yeye? Ndio nimegombana naye hapa sasa hivi. Amelala. Vipi, umempata Sala? Hapana, bado sijampata, ila nataka usiwaze kuhusu Sala. Swala hilo nitalishughulikia mimi. Wewe kwa sasa una matatizo, hivyo pumzika tu, sawa? Sawa, lakini mama, napata maumivu makubwa sana juu ya Sara na sina uhakika kama yuko salama huko aliko hata kidogo yani. Maana hatujui yupo katika mikono salama au la. Maira, nimesema usifuatilie hilo jambo. Mimi nitahangaika nalo, umesikia? Ndio mama, alijibu Maira na kukata simu. Nitakaje hapa ndani bila kujua hali ya Sala? Lazima niende tena kwa Grayson nikatazame kama Sala yupo au la. Alizungumza kwa sauti na kumtizama Sani aliyekuwa bado ameyafumba macho yake. Alimlaza Sani vizuri kisha akaelekea bafuni kwa ajili ya kuoga na kuondoka zake. Sani aliyafumba macho yake kisha akakaa na kukunja ngumi yake huku akitazama bafuni. Alitabasamu na kuinuka kisha na yeye akaelekea ndani humo humo. Sani, ilisikika sauti ya Maila ikiita kwa mshtuko. Kwa nini unaoga mwenyewe na humwamshe mmeo? Aliuliza Sani na vilisikia vicheko vyao wote wawili. Sani alikuwa sebuleni na Maira alikuja akiwa amejiandaa. Unaenda wapi? Naenda kumtembelea mama. Twende tu, hata hivyo sina pa kwenda leo. Hapana, alijibu Maira haraka haraka. Sani alimtizama kwa jicho la udadisi. Yaani namaanisha ungepumzika. Lakini ushanilazimisha nikapumzika, na nilipumzika tukaenda wote bafuni. Baada ya kuamka, umesahau? Aliuliza Sani. Kweli, alijibu Maira kwa kujing'atang'ata. Subiri nikachukua ufunguo gari langu, sawa? Aliuliza Sani. Maira alitikisa kichwa kisha akachukua simu yake na kutuma meseji, kisha akairudisha simu yake kwenye pochi. Sasa mimi nitaendaje tena huko? Alijiuliza, na Sani alimuuliza, kwani unataka kwenda mwenyewe? Hapana, hapana. Sijamaanisha hivyo mume wangu.
alijibu Maira, na Sani alimsogelea kisha akamshika mkono wake na kumtazama machoni. Unajua, usione kama nakunyima uhuru wako na nakufanya usifanye mambo kama mwanzo. Lakini Maira, nataka uelewe kuwa tayari tumboni mwako kuna mtoto. Labda ni makosa yangu. Siwezi kusema labda, mimi najua kabisa ya kuwa ni makosa yangu kukupatia wewe ujauzito ikiwa bado una mambo mengi ya kufanya, hasa katika maisha yako. Ni kosa langu mimi, wala usimhukumu mtoto aliye tumboni mwako. Na pia kama ungelikuwa na uwezo wa kunipatia mimi mtoto, basi ningemchukua na kumweka tumboni mwangu ili wewe huru na mambo yako. Maira, aliita Sani na machozi yalimtoka. Ndoto ya baba yangu ilikuwa ni kumbeba mjukuu wake anayetoka katika kiuno changu mimi, lakini amefariki kabla hata ya kuweza kusikia habari hizi. Lakini nahitaji japo mwanangu azaliwe na nimpeleke katika kaburi la baba yangu ili aweze kumuona. Najua haikuwa ndoto yako kuwa na mtoto kwa wakati huu, na ndio maana nakuomba msamaha kwa hili. Unaweza kwenda utakapo, ila kuwa makini na uendako, na ukumbuke ya kuwa umeibeba ndoto ya baba yangu katika tumbo lako. Sani alimkabidhi Maira ufunguo wa gari aliyotoa mfukoni, kisha akarudi zake ndani. Sani aliingia ndani chumbani kwake kisha akayafumba macho yake, na hapo alisikia mlio wa gari ikiunguruma, lakini ghafla mlio ule ulipotea katika masikio yake. Aliacha tabasamu lake na kutoka nje ya chumba kile kwa haraka zaidi, na alimkuta Maira akiwa anakimbia kuelekea upande ule alipokuwepo yeye. Maira alifika na kujilaza kifuani mwa Sani, walia wote kwa pamoja na kwa furaha. Na usiku wake alionekana Maira na Sani katika chumba kimoja kilichokuwa kimejaa midoli pamoja na kitanda cha mtoto. Sani aliita Maira na kumkumbatia Sani huku akimpiga busu kuonyesha shukrani ya kile alichokiona mbele yake. Mrs. Alhaji alikuwa ndani ya chumba chake huku akionekana kutafakari jambo fulani. Mama, aliita Patricia na kuingia ndani ya chumba cha Mrs. Alhaji ambaye hakusikia sauti yake. Mama, aliita tena na safari alimshika bega. Mrs. Alhaji alishtuka na kumtizama. Mbona unaonekana na mawazo sana? Aliuliza Patricia. Nawaza tu. Nawaza mambo yangu hapa. Karibu ukae. Mama, sio kwamba nawaza juu ya mimba alionayo Maira. Mwanangu, nitafanya nini sasa ikiwa tayari ni mjamzito? Sina la kufanya. Ila mama, mimi nina wazo. Wazo gani? Unakumbuka tulitazama wote movie ya ndoa yangu? Dr. Hamisa alivyomtegea mtego Asma na mimba yake pamoja na mwanae Subira, wote wakapoteza maisha. Sasa tutatumia mtindo ule ule kumpoteza Maira. Lakini hii ilikuwa ni movie tu, tena za kibongo. Wewe pale mtu anaweza akateleza na adondoki kwa sabuni tu eti ya kipande, alihoji Mrs. Alhaji. Lakini mama mara nyingi anakuwa na ukweli ndani yake. Huwezi jua mtunzi wa ile simulizi alitoa wapi ile idea. Hebu tujaribu na sisi, alishauri Patricia. We, naona hizo movie zako za kibongo zinakuharibu. Ila Mrs. Alhaji alikumbuka kitu ya kwamba asubuhi yake aliondoka kutokana na kipisi kidogo tu cha sabuni alichokuwa amekikanyaga. Ila kama kuna kaukweli fulani hivi, hebu tujaribu hiyo mbinu, alishauri Mrs. Alhaji, na Patricia alicheka huku akiamini ya kuwa anamtumia Mrs. Alhaji vizuri ipasavyo. Alitoka nje na kumpigia simu Grayson. Kazi yangu imeenda vizuri kabisa. Sasa mwambie huyo mama pindi nitakapofanikiwa kuitoa mimba na kumuoa Maira, ni wajibu wake yeye kunifanya mimi nikaolewa na Sani. Usijali, alisema Grayson na kukata simu, kisha akapiga simu tena na kusikika sauti yake ikiita. Ameweza kumconvince yule mama na wamekubali kushirikiana, ila kwa sharti lake ni moja tu, ya kwamba uweze kutimiza ahadi yako ya yeye kumwozesha na Sani. Sawa, atimize hiyo kwanza, alisema mama na kukata simu, na hapo ulionekana mdomo wake uliokuwa ukifurahi baada ya kupata habari hizo. Aliweka kinywa chake mdomoni na kujipongeza.
Maira aliamka asubuhi na Mrs. Alihaji alimsemesha huku akiwa anatabasamu tu. Vipi, Sani uko wapi? Niko hapo mama, alijibu sana. Mrs. Alihaji alitabasamu baada ya kuwaona wote wawili. Unajua, nimegundua kuwa si vyema na sina la kufanya juu ya Maira. Japo nilikuwa namchukia kwa kutaka kusababisha wewe kifo, lakini kwa sasa ni familia yetu na tayari, hivyo sina budi kumjali na kumwekea umakini. Mama, nashukuru sana kwa kutambua hilo. Natumaini ya kuwa kwa sasa utamwekea umakini. Ndiyo, nataka mjukuu wangu atoke bonge, na ndio maana nimeandaa chakula hichi kwa ajili yake. Maira alinyosha mkono na kumpatia chakula, na aliona chini amevaa viatu vya juu juu. Viatu hivyo si salama kwa maisha yako. Hebu subiri. Mrs. Alihaji alienda ndani na hatimaye alirudi na slippers, na tumaini mguu hautapishana sana. Alafu Sani, mkitoka kazini pitia shopping, nunua viatu ambavyo sio vya high heels. Ndio mama, alijibu Sani, na hapo Maira alikwisha maliza kuvua viatu vile na kuvaa slippers, huku nako akionekana Patricia akianza kufanya mchezo mchafu aliyokuwa anaufanya Dr. Hamisi. Swali ni je, Maira anaweza kuokoka katika mpango yao? Basi pia nikujulishe kwamba simulizi ya ndoa yangu ni simulizi moja kali kwelikweli na itakujia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, ikiwa imesimuliwa na mwanadada machachari na mtu ambaye namkubali kwelikweli, Karen Steve. Ni simulizi moja bomba kwelikweli. Usikose, usicheze mbali na channel yako pendwa ya Simulizi Mix, utaipata simulizi iitwayo Ndoa Yangu, na ndipo utakapoweza kujua maujanja yaliyotumika humo ndani kuweza kumsambaratisha huyo mtu kwa kutoa mimba yake kwa kutumia mtego wa sabuni ambao ndo Patricia anatarajia kucheza mara hapa. Lakini je, watafanikiwa? Twende pamoja. Hii ni hatima yangu. Tunaendelea na sehemu. Maira aliingia ndani ya gari na kuondoka na Sani. Hatimaye alifika ofisini na Patricia alikuwa amesimama dirishani huku akitazama gari lao lililokuwa limefika ofisini. Aligeuka nyuma na kutabasamu baada ya kutazama katika ngazi aliyokuwa amepaka sabuni. Sani alifungua mlango na baada ya hapo alikwenda kumfungulia Maira mlango wa gari. Kisha baada ya Maira kutoka alikwenda kuufunga na kuelekea katika mlango mkubwa wa ofisi hiyo. Maira alimvuta shati lake. Sani. Sani aligeuka na kumkuta Maira akiwa anamtazama kwa sura ya kutaka kuomba kitu. Nini tena jamani nataka? Hivi viatu. Viatu alivyonipa mama ni vikubwa kidogo bana. Nisiwezi kuingia navyo ofisini. Sani alitazama simu yake na alimuonyesha Maira. Leo ninaikuwa saa 2:30 na sasa hivi bado dakika 10 tu na nataka nikapitia ile mafaili sasa. Huo muda wa kwenda kutafuta viatu nitautoa wapi jamani? Vaa hivyo hivyo, nikimaliza kikao tu tenda sawa. Maira alimtizama na kuonyesha kutokuridhika na alizidi kumvuta shati zaidi. Maira, eh? Aliita Sani na kumtizama. Sasa hapa sehemu kulia viatu ni wapi? Kwa pale, alijibu Maira kwa tabasamu. Pale wapi sasa? Tuende kwenye gari nitakuonyesha, alisema Maira, na Sani alimfuata tu. Maira alimfungulia mlango na Sani alitabasamu tu. Walielekea katika shopping ndogo iliyokuwa kwa umbali wa dakika 5 tu kutoka pale ofisini kwao. Walitoka na kutembea huku Maira akiwa wa kwanza kuelekea ndani. Alikuwa akipanda ngazi haraka haraka na ghafla mguu wake uliteleza, ila kabla hajaanguka chini Sani alimuwahi na kumdaka. Uko salama? Aliuliza Sani, na Maira alimeza fundo la mate kisha akatikisa kichwa kumaanisha kwamba yuko salama. Kwa nini unakimbia kimbia na unajua hali ulionayo? Ungedondoka je? Alifoka Sani. Samahani lakini sihitaji kuchelewesha katika kikao, ndio maana nilikuwa nafanya haraka. Hapana, sio makosa yake, bali viatu alivyokuwa amevaa. Lazima angeteleza tu hata kama angetembea taratibu sana, kwa sababu ya soli iliyoko chini. Kwa hiyo kuwa makini, asivae viatu vya namna hiyo. Asante, alizungumza mwanamke mmoja ambaye alionekana umri umeenda, kisha akampita na kuondoka zake. Hebu vaa hivyo viatu, aliamuru sana na kuinama, kisha akavitoa miguuni mwa Maira. Haya, panda mgongoni. Sani aliita Maira. Panda mgongoni. Unamwogopa nani kwani? Fanya haraka.
Lakini kuna watu. Sani alimbeba na kumweka taxi bega, kisha akaondoka naye taratibu kabisa. Sani, Sani, aliendelea kuita taratibu, lakini Sani hakumshusha. Wameshafika si ndio? Niliwaona, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hajafika hapa kantini. Na nilishaweka mtego wangu hapa nilipo. Nimesimama kwenye huo mtego lakini hajatokea. Sasa nashindwa elewa kwa nini, maana muda breakfast unaisha sasa hivi, alijibu Patricia. Hebu tizama bwana, lazima mbinu yetu itimie bwana. Ndio mama, ile nijaribu kumuuliza mfanyakazi yoyote kama amewaona. Fanya hivyo, unipe jibu sasa hivi, alisema Mrs. Alhaji na kukata simu yake. Alitazama pale kwenye ngazi alipokaa mpaka sabuni na kumuuliza mfanyakazi mmoja, Bosi Hasani yupo ndani ya ofisi yake na mkewe, si ndio? Hapana, mbona sijamuona? Ah, ndio, nilimuona lakini hakuingia, alirudi na mkewe kwenye gari, maana alilalamika kuwa slippers zilizokuwa amezivaa ni kubwa. Hivyo nafikiri watakuwa wameenda shopping kununua, maana walielekea uelekeo huo. Unasema? Aliuliza Patricia kwa nguvu na watu wote walishangaa. Ah, sawa, sawa, alijibu Patricia kwa kupotezea, na kwa bahati mbaya alikanyaga sehemu ile ile alipokuwa amemtegeshea Maira. Zilisikiwa tu kelele zake na alionekana akiwa chini huku zikionekana damu kutapakaa, na hapo hapo simu yake iliita, na wakati huo Maira na Sani walikuwa wamefika pale. Maira alichukua simu ile na kwenda mbali kidogo, aliipokea na kabla hajaongea aliyasikia maneno ya Mrs. Alhaji. Hakikisha wewe mwanamke na hicho kiumbe kilichopo tumboni mwake wote wafe. Yani sitaki kusikia taarifa za hujafika. Eti hajafika sehemu uliokuwa umeweka mtego. Hakikisha ya kuwa unatimiza plani yako, kwani mimi yangu nishaitimiza kwa kumpa hizo slippers. Nimemaliza. Umesikia? Alikata simu na Maira alibaki akiwa haamini. Macho yake yalikuwa yakimtilisha machozi huku akikumbuka upendo wa uongo alionyeshwa asubuhi hiyo. Kumbe nia yao ilikuwa ni hiyo. Alishika tumbo lake na kumtazama Patricia aliyekuwa anaondolewa eneo lile na watu wa huduma ya kwanza. Mwanangu, mwanangu, mimi ndio furaha ya Sani. Siwezi kumruhusu mtu yeyote ateketeze ndoto ya Sani. Nyinyi mmeanza, ila mimi nitamalizia, alisema Maira na kuitazama ile simu ya Patricia kwa hasira zaidi. Basi baada ya pale alionekana Maira akiwa ndani ya gari lake kwa akiendesha gari kwa spidi kali sana na akitazama simu ya Patricia. Alichuna breki na kuliacha gari nje kisha akaingia ndani ya geti baada ya kufika nyumbani. Aliingia ndani alimkuta Mrs. Alhaji akiwa anatazama TV. Baada ya kumwona alishtuka na kumtazama kwa woga. Mwanangu, mwanangu, mbona umerudi nyumbani mapema? Aliuliza Mrs. Alhaji, na Maira alichukua kisu kilichokuwa mezani kisha akamfuata na kumchoma kwenye kifua upande wa moyo. Unawezaje kutaka kuiteketeza furaha ya Sani? Aliuliza Maira, na Mrs. Alhaji alidondoka chini huku damu zikimtoka. Maira, ilisikika sauti ya Sani ikimuita na Maira alitoka katika hayo mawazo. Sani alikana kumshika mikono yake iliyokuwa ikitetemeka. Kama unaogopa kukaa hapo hospitalini, uende basi nyumbani. Maira alimwegemea Sani katika bega lake moja na akiwa anaendelea kufikiria jambo. Sani, sitaki tena kurudi nyumbani. Tukaishi katika ile nyumba nyingine. Lakini Maira, kwa wakati huu na ukijumlisha na hili lililotokea, mama hawezi kutuelewa na hata Patricia pia atajisikia vibaya juu yetu ya kuwa yeye kaumia afu sisi tunamtenga. Tusubiri tutazame hali yake kama wiki mbili tatu hivi, afu kisha tutahamia huko, si ni sawa? Maira alitikisa kichwa ishara ya ndio, na Sani alimshika mkono wake na kumbusu. Wakati huo nao Thabit alikuwa akija kwa spidi pamoja na Mrs. Alhaji katika hospitali ile. Upande mwingine, naona hii kazi imeweza kushinda sasa. Hiyo kazi nitaifanya mimi kwa mkono wangu mwenyewe na hazitapita siku mbili. Utasikia Maira akapoteza maisha yeye na huyo mtoto wake.
Mam alikata simu na bado Grayson alibaki akijiuliza kwa nini Mam hataki uhusiano baina ya Sani na Maira. Huyu mwanamke ni nani? Ni nani hasa? Na kwa nini hutaki mahusiano baina ya Sani na Maira? Au atakuwa ni mwanamke mwingine anampenda Sani? Lakini mbona kama huyu sauti yake yaonyesha kabisa kwamba ni mtu mzima, sasa anataka nini kwa Sani? Hawa wanawake bwana, sio watu wa kuamini kabisa yani. Nini? Unajiongelea tu mwenyewe? Aliuliza James. Mama kanipigia simu, alafu sielewelewi fulani hivi. Kwa nini anamfuatilia tu Sani wakati Alhaji ana watoto wawili, yani Sani na Thabit? Sasa huyo Sani ana nini cha special kufanya amsakame huyo mtoto wa watu? Labda na mzigo wa maana, alijibu James na kucheka. Wewe mshenzi kweli wewe. Na ndio maana basi unakataliwa kataliwa ovyo. Vipi baba, unachamia nini? Aliuliza Grayson. I said bro, unaongelea nini lakini? Inabidi tukaoge siku moja, tukaguane vizuri. Inaonekana hata wewe chamia, ndio maana sana ukimbia. Wewe mtoto, unambona nini ujinga huo? Aliuliza Grayson kwa hasira. Sasa unakasirika nini? Mbona umeniambia chamia na sijakasirika? Aliuliza James. Hebu toka hapa mshenzi wewe. Na umtafute shemeji yako haraka sana. Sitaki ujinga mimi mshenzi wewe. Sawa, alijibu James na hapo hapo simu yake iliita. Halo. Ajali ya nini? Nani huyo? Patricia? Aliuliza kwa mshangao, na kaka yake alimtizama kisha akatizama pembeni. Shida inaonekana kwenye miguu yake tu, na lazima atachukua muda mrefu kabla ya kuanza kutembea kwa sababu ameumia sana sehemu za joint. Kwa hiyo kutembea atatembea, ila atahitaji muda mwingi kwa ajili ya kurecover, aliuliza Sani. Ndio, alijibu dokta. Sawa, asante, alijibu Sani, na hapo alionekana nesi akiingia na juisi moja. Alifika na kumpatia Maira. Asante, alijibu Maira na kuamini ya kuwa Sani kamwagiza, na huku Sani akiamini ya kuwa Maira aliagiza ili anywe. Vipi, unahisi njaa? Kidogo tu, alijibu Maira huku akianza kupeleka juisi mdomoni mwake. Sasa kwa nini ukaagiza kwako peke yako bila kuniuliza kama mimi nahitaji juisi? Aliuliza Sani, na Maira aliacha kuipeleka mdomoni kisha akauliza, sio wewe ndio umeniambia? Hapana. Sasa atakuwa ni nani? Aliuliza Maira na kuitazama ile juisi. Embu acha, usinywe, alisema Sani, na wakati Maira ameshaiachia juisi ile, Sani hakuwa ameishika, hivyo ilidondoka chini na kupasuka. Sani na Maira walitazamana na hapo hapo aliingia daktari. Huyu ndiye amepasua, alisema Maira huku akimnyoshea mkono Sani. Haina tabu, nesi atafanya usafi. Hii ni ripoti yake, na kabla daktari hajazungumza zaidi alianza kunusanusa harufu. Hii harufu ya sumu ya mamba inatokea wapi? Sumu ya mamba? Aliuliza Sani na Maira kwa pamoja. Kisha wakatizamana, na walipomtazama dokta walimkuta akiwa ameinama chini huku akivuta harufu kwa zaidi. Nani kaleta juisi hapa ndani? Ni nesi mmoja. Alimpa nani? Alinipa mimi. Umekunywa? Niliweka tu mdomoni kidogo, alisema Maira, na Sani aliona lips za Maira zikiwa zimechubuka. Mke wangu dokta, mke wangu lips zake. Hii ni sumu ya mamba, inaua kwa sekunde chache sana. Aliitika Maira kwa uoga na alizimia katika mwili wa Sani. Dokta alimpima na kugundua kwamba ameshtuka tu. Mlaze hapo kitandani. Nesi, aliita dokta, na haraka haraka dokta aliingia ndani. Muda ulipita na Maira aliyafumba macho yake. Sani alikuwa pembeni yake akimpapasa huku Mrs. Alhaji na Patricia wakiwa wanamtazama tu. Sani, aliita Maira ambaye mdomoni mwake palikuwa pamekauka. Naam, mwanetu hajazulika, yuko salama tu, na ila lips zako ndo zimezulika japokuwa sio sana, na muda mwingi hazitakiwi kuwa kavu hivyo, hivyo wanajitahidi kukupa romance kila mara. Maira alicheka na Sani alicheka pia. Maira alitazama upande wa kulia na aliwaona maadui zake. Patricia, vipi hali yako? Salama tu, pole. Asante, pole na wewe. Shukrani. Sani, nesi alisemaje kuhusu huyu alinipatia kinywaji? Hapo hapo nesi naye aliingia. Ni mwanamke. Ni mwanamke ndiye alinipatia juisi na alisema nikupatie wewe. Ni mwanamke gani huyo?
Sikuweza kumuona kwa sababu alikuwa amefunika uso wake kwa kofia na kisha akavaa maski ya kidaktari. Hata mikono yake hukuiona? Aliuliza Maira na kumtazama Mrs. Alhaji, na hapo macho yao yalikutana. Kwa nini unaongea kwa nitazama mimi? Kwamba mimi ndo nimempa hicho kinywaji au? Hapana, bado sijasema ni wewe, bali nataka mshahidi aseme ni wewe. Huyu binti ana matatizo eh? Wewe Sani, unamwona mwanamke wako ananikosea adabu eh? Aliuliza Mrs. Alhaji kwa hasira. Maila, huyu ni mama yangu eti. Kwa nini unamwambia hivyo? Sani, mimi siwezi kukaa na wewe mama yako katika nyumba moja. Mimi najijua nina roho mbaya na ninaweza nikamuua kabisa, maana anataka kunigusa mara ambapo sijawahi kuguswa. Alizungumza Maira kwa kumaanisha, huku akimgeukia yule nesi kwa macho makali na kusimama, alafu akamfuata na kumshika mkono na kuuliza, nani kakupatia juisi ulete hapa? Sijui kwa kweli. Sani alisema na kwenda kumshika Maira mkono kisha akamvuta mpaka alipo mama yake. Mtake mama yangu radhi, na ninamaanisha, alisema Sani akiwa hana hata chembe ya utani, na Maira alimtazama Mrs. Alhaji kwa macho ya hasira sana kweli kweli. Huyu mwanamke anaweza kuwa muuaji, mbona anamtazama hivyo tena kwa macho makali hivi? Aliuliza Mrs. Alhaji aliyekuwa anamuogopa Maira. Nimesema mtake mama radhi, alifoka Sani kwa sauti ya juu, na Maira alimgeukia kwa macho makali na yeye akimuonyesha kutoogopa maneno ya Sani. Samahani, alisema Maira kisha akaelekea katika kitanda chake, alikusanya pochi yake na kitambaa chake kisha akaanza kuondoka. Haraka, rudi kitandani. Sitaki kuongea mara ya pili, alisema Sani na kisha akaufungua mlango wa hospitali na kutoka nje. Maira alirudi na kutupa pochi yake kitandani. Sani, aliita kwa sauti ya juu ilionekana ni mwingi mwenye hasira. Na nyie wawili nitawasambaratisha. Nitawasambaratisha. Jaribuni tena kucheza na kiumbe changu kilichopo tumboni. Mrs. Alhaji alishika pochi chake na kukimbia ndani ya chumba kile. Patricia alijifunika mpaka juu kisha akajilaza tena. Maira alichukua simu yake na kumpigia Sani. Nataka chakula, alizungumza kwa sauti na kukata simu. Sani aliingia ndani na Maira alianza kurudi taratibu kabisa mpaka kitandani. Hivi unampigia nani kelele kwenye simu? Sijapiga kelele mimi. Itakuwa imejiweka loudspeaker. Mimi huyo? Maira hakujibu kitu. Haya, panda kitandani haraka. Maira alipanda kitandani na Sani alimsogelea. Maira akaluka kitandani. Haya, unaruka unataka kwenda wapi? Mimi nishawahi kupiga kwani? Haya, panda kitandani. Hunipigi? Hapana, alijibu Sani. Umenisamehe? Aliuliza Maira. Kwani umeniomba msamaha? Basi nisamehe. Sitaongea kwa sauti tena. Na kingine sitakubishia tena. Na kingine nitakuwa nakusikiliza wewe tu. Na kingine sitagombana na mama tena. Haya, njoo nikumbatie, alisema Sani kwa tabasamu, na Maira alimfuata kisha akamkumbatia. Nasikia harufu ya dagaa. Kwa sababu nimekubebea nyingi, alijibu Sani na kutoa mfuko mfukoni mwake kwa tabasamu kweli kweli. Basi bwana, simulizi ndio inazidi kunoga. Basi tufanye katika msimu wa kwanza wa simulizi hii ya Hatima Yangu tuishie hapa. Maira ameamua kuwatolea uvivu mkwe pamoja na Patricia na kuwaonyesha sura yake halisi, akiwaambia mimi ni mtu mbaya, naweza kukuta hata nimemuua mama yako, na akiwaambia nyinyi wawili nitawasambaratisha. Mama mkwe akaona hapa unaweza ukakanyaga njia ya kuzimu chap chap, akakimbia zake na kukimbilia nje. Patricia hawezi kutembea, hivyo kukimbia kwake alijifunika shuka mpaka juu. Patamu hapo. Unakosaje msimu wa pili? Kumbuka msimu wa pili unaweza kuupata wote sasa hivi kupitia WhatsApp ni kulipia shilingi 4000 tu kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012, kisha icheki nambari hiyo inbox. Na huko katika season ya pili ndipo pale ambapo Maira anaamua kutoa makucha yake na kuwashikisha adabu wa washenzi kweli kweli ambao wanajaribu kumletea matatizo, na amewambia wacheze naye lakini wasiguse tumbo lake. Nini kitaendelea? Tukutane katika msimu wa pili. Lakini pia unaweza kuifuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Utasubiri ya mpaka itakapokuwa imekuja hewani, lakini kwa haraka zaidi njoo WhatsApp ubariki uwilike na simulizi nzuri kweli kweli itwayo Hatima Yangu. Heshima tunampa mwanadada Salma Ramadhani kwa utunzi wake bomba malizawa. Usikose simulizi kali itakayoenda kwa jina la Ndoa Yangu Ikiwa imesimuliwa na mwanadada mahiri kweli kweli, Karen Steve, my favorite already narrator. Tukutane huko pia, ni ndani ya YouTube channel yetu pendwa ya Simulizi Mix. Tukutane huko.